وداعا أيها الدفتر، وداعا يا صديق العمر، يا مصباحي الأخضر، ويا صدرا بكيت عليه أعواما ولم يضجر.
Leo ni kwa mara nyingine kabisa tukizungumzia faida zinazotokana na mmea wa mkongomanga. Mmea huyu una faida nyingi sana mno, ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji. Kumbuka katika ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu ambao una matatizo mbalimbali, ni ulimwengu ambao una matatizo ya aina mbalimbali, ni ulimwengu ambao una watu ambao hawataki wewe mpenzi mtazamaji uweze kusonga mbele katika maisha yako, uweze kuwa mtu ambaye watu wengine watawahitaji ama hawataki wewe baadaye uje kuwa mwenye kusaidia watu wengine. Katika mkongomanga ziko faida nyingi zinazopatikana. Mfano katika mbegu zake ziko faida, kwenye tunda lake ziko faida, kwenye juisi yake kuna faida, kwenye maganda yake kuna faida, kwenye majani kuna faida, pia hata kwenye magome kuna faida na kadhalika, kwenye mizizi kuna faida. Lakini mbele yako mpenzi mtazamaji, tuna mizizi ambayo tayari tumeshaikatakata vipande vidogo vidogo. Unapoangalia kabisa vizuri ni vipande vidogo vidogo. Lakini mkongomanga huyu umetajwa katika Qur'ani, pia katika vitabu vya Mwenyezi Mungu kama Taurati, Injili na Zaburi. Qur'ani imeutaja kabisa mkongomanga namna unavyo ungana mkongomanga wa kiume na wa kike kwa njia ya kuzalisha matunda. Wataalamu wanasema mkongomanga huwa wa kiume hupokeza upepo katika mkongomanga wa kike, baadaye unazaa matunda yaliokuwa mazuri. Na ukitizama tunda la mkongomanga limekaa kama vile mwanadamu alivyo katika moyo wake. Sasa leo tuzungumzie faida ya mzizi, faida chache mno, ili wewe popote ulipo ndugu yangu utapona mkongomanga usije ukautupilia, kwa kuwa una faida nyingi mno. Faida ya kwanza ya mzizi wa mkongomanga, kama una mtoto ambaye usiku analia hovyo, mtoto ambaye analia katika usiku wa manane ama usiku wa katikati ama akhiri laili, ule usiku wa mwisho, mtoto akawa analia, chukua mkongomanga, saga upate unga wake ambao utatokana na mzizi wake, changanya na mafuta ya ng'ombe au mafuta ya kondoo au mafuta ya zaiti zaituni. Mtoto yule utakuna mpaka usiku wakati wa kulala. Kwa hakika, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatolia tena mtoto yule, kwa sababu mkongomanga mzizi wake ni dawa muhimu sana katika wale watoto. Pia mkongomanga huyu, ukichukua mkongomanga kisha ukachukua na tunda la lozi, kisha ukachukua na udikaraha, kisha ukachukua na ubani wa manemane, kisha ukatengeneza uji, mtoto ambaye amechelewa kuongea ukawa unamkorogea, akawa anatumia kutwa mara tatu, mtoto yule ataongea. Hii ni faida ya pili. Na faida ya tatu ya mzizi wa mkongomanga, mpenzi mtazamaji, faida ya tatu, mkongomanga huyu kwa mtoto ambaye pia anajikunakuna ama ana vidonda ambavyo vidonda hivyo vimekaa muda mrefu havitibiki, tunasema kwa lugha nyingine viupele viupele. Chukua mkongomanga huyu, saga unga wake, kisha changanya na mafuta ya castor oil ama mafuta ya nyonyo au mafuta ya mbarika. Mtoto yule utakuna mpaka usiku. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtoto kule atakaa salama salimina na atakuwa na mwili mzuri. Mzizi huyu sasa ni kiboko sana, ndugu yangu mpenzi mtazamaji. Ikiwa utapata mzizi, na hapa naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu ziko familia nyingi sana zimetengana kwa sababu ya uchawi. Kuna mke na mume wametengana kwa sababu ya uchawi. Kuna watoto wamemkataa mama kwa sababu ya uchawi. Kuna wandugu wamekatana kwa sababu ya uchawi. Kadhalika kuna marafiki wamechukiana kwa sababu ya uchawi. Kumbuka, marafiki wanaweza wakakusaidia wakakutoa hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ukafika kidato cha juu. Marafiki wanaweza wakakusaidia kwenye biashara. Marafiki wanaweza wakakusaidia kukutoa na hali ya chini kabisa ya umaskini ukaenda juu. Marafiki wako, marafiki ambao ni muhimu na kuna marafiki ambao sio muhimu. Sasa ikiwa watu watakuchonganisha na marafiki muhimu, Mke mume mkagombana kwa sababu ya kupiga hatua mbele. Kumbuka mambo yote ya kimaisha ya kiferi ndani ya nyumba hamtopiga hatua. Na watoto vile vile, ikiwa watachukia mama au baba, hakuna maendeleo katika maisha ama katika nchi. Nikuusie mpenzi mtazamaji, chukua mzizi wa mkongomanga wa aina yoyote, uwe ni wa kike wa kiume, kisha usage, pata unga mlaini, changanya na maua ya roze, hakikisha umepata unga wake. Kisha kama wewe ni Muislamu, somea rukia kidogo yale mafuta uliochanganya, yakiwa ni mafuta ambayo yanatokana na mkongomanga wenyewe ni bora zaidi. Mafuta ya habat sauda yanafanya kazi, mafuta ya zeti zaituni, mafuta ya hurba, mafuta ya hardar, utakayopata yoyote yasomee. Kisha kama wewe ni Mkristu, tumia hivyo hivyo sawa sawa na wewe na uaminifu wako. Pakaa mafuta haya. Hakika mafuta haya, unga huyu, maana yake huunganisha wale ambao wametengana. Maana yake ni mpatanishi. Kama ndugu zako wanakuchukia, wanakuta sijui wewe ni mchawi, sijui wewe ni nini, au marafiki zako kwenye kampuni, bosi anataka kukufukuza, sijui sehemu gani wanataka kufukuza, ukipaka unga huyu kaupata kabisa uliotengenezwa vizuri na kuchanganya na mafuta, kwa lugha nyingine ni mpatanishi kwa wale ambao mnaogombana, mke na mume mnagombana, sijui watoto nini na nini, sijui familia nini na nini, ni mpatanishi, mtapatana kwa haraka. Hata kama ni mtu alikukataa bila sababu, basi ukipaka unga huyu uchanganya na mafuta, inaitwa ni mpatanishi. Ndugu yangu, kama wewe ni mgeni kabisa, kwa mara ya kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe na kushare na comment, ili uwe kwanza kuwa unapata vitu vizuri ambavyo tunakuwekea hapo katika channel yetu. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi popote mlipo duniani.